Kwenye sekta ya afya imetoa mchango mkubwa kwenye kupunguza umaskini wa huduma. Kuna gharama kubwa ambayo mtu alikuwa anaitumia kupata huduma ile ile. Kwa kuna sekta ya afya, kuna sekta ya umeme, kuna sekta ya uchukuzi kwa ujumla wake. Saizi ukienda kama Dar es Salaam kule lami mpaka vichochoro ambavyo hata vilikuwa vijulikani kama kutakuwa na lami. Huku kwetu kunaona barabara zinajengwa za lami. Kwa hiyo ni kweli kwamba infrastructure, I mean, uwekezaji mkubwa kwenye sekta hizi, miundombinu, maji. Sisi hapa tulikuwa na upatikanaji wa maji asilimia 47, miaka 5 tumefika 71. Kuna fedha nyingi. Leo hii ule ufanisi wa usimamizi wa miradi ya maji kwa mfano, watu wanapewa pesa wanaingia tu mtaani wanapotea. Sasa hivi unafungwa, yani ukitekeleza mradi chini ya kiwango wao umepotea. Umeona hapa mkuu wa mkoa ni sehemu ndogo tu, anaitwa mkandarasi kutoka Dar es Salaam, anaitwa hapa, anafikia ndani kwanza, mradi unaendelea kule na kila kitu kinatekelezwa, yuko ndani kwa, lakini hivyo vitu havikuwepo hapo kabla. Kwa hiyo sasa ufanisi wetu kwa mfano katika mapinduzi ya sekta ya maji, sekta ya maji inachangia sehemu kubwa sana kwenye afya, lakini pia kwenye uchumi. Utafiti, ripoti ya WHO walionyesha mwaka 2014 kwamba kwenye kila dola moja ambayo inawekwa kwenye maji inaokoa dola 4.2 ambazo zingekuwa zimekwenda kwenye kutibu magonjwa ambayo yanatokana na maji. Kwa ukiweka dola moja tu kwenye maji, elewa tu kwamba zaidi ya kumpatia huyu mtu maji, lakini umeokoa dola 4.2 ambazo kama yasingekuwa hayo maji zingetakiwa kutumika kutibu magonjwa ambayo ni matokeo ya ukosefu wa maji safi. Sasa uwekezaji mkubwa kwenye maji, uwekezaji mkubwa kwenye afya. Unaona sekta ya afya hii kutoka bilioni 31 kwa mwaka mpaka bilioni 269, ongezeko la asilimia 700. Hapa Songwe peke yetu hapa peke yetu fedha ambayo ilikuwa inakuja kwa ajili ya dawa na vifaa tiba ilikuwa bilioni 2, sasa iko bilioni 4.3. Kwa hiyo unaona imeongezeka karibuni mara mbili. Achilia mambo ya miundombinu yenyewe, kwa maana kuwa na hospitali za wilaya ambazo tangu uhuru hatukuwa na hospitali hata moja yenye sifa ya kuwa hospitali ya wilaya. Hii ya Mbozi hii iliitwa tu ya wilaya, lakini miundombinu yake na ubora wake kimsingi ukiifananisha hata na vituo vya afya vya leo viko bora kuliko hii. Kwa tafsiri yake ni kwamba miaka 50 hatukuwa na hospitali ya wilaya, leo ipo. Kwa hiyo huduma ambayo mtu alikuwa anahitaji kusafiri umbali mrefu kwenda kuitafuta na anajikuta kwamba gharama zinazohusiana na kuitafuta hiyo huduma ni kubwa zaidi, pengine asilimia 90, na asilimia 10 tu ndio inahusu hiyo huduma. Sasa ameziokoa. Sasa hii maana yake ni kwamba inaongeza uwezo wa yule mtu sasa kuitumia ile fedha kuwekeza na kwa hiyo kuongeza kipato chake, kwa sababu ile consumption, uchumi una kiasi unawekeza, kiasi unatumia. Sasa kama unatumia kiasi kikubwa utajikuta kiasi kidogo kinachobaki ndio unawekeza. Na hasa katika mambo ya afya hauwezi ukawekeza wakati una mgonjwa. Utabidi kwanza umalize gharama za magonjwa afu ndipo kinachobaki uende ukawekeze. Sasa kuna success stories nyingi. Kuna success stories nyingi. Tanzania mwaka 2018 imetangazwa duniani kwamba ndio nchi katika bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara inayoongoza kwa uchumi jumuifu. Utawala huu uliopo sasa na kwa hiyo kujitokeza kwa taarifa hii ya kwamba tumefanya vizuri katika serikali hii kwa kuingia uchumi wa kati, kwa mchambuzi yeyote yule anaona ni jambo ambalo lilitarajiwa. Na sasa kuna hoja ya kwamba nini pengine kiendelee kufanyika ili tufanye vizuri zaidi, kwa sababu ni kweli tumeingia kwenye uchumi wa kati, lakini uchumi wa kati una lenki, una upana wake. Ni nchi ambazo zimefanya pakubwa na ambazo tumekuwa tumetoa mfano kama Malaysia au Singapore ambao sasa wako mbali zaidi, au Korea Kusini au Vietnam. Kufikia mwaka mfano mwaka 90, kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia, mwaka 90 uchumi wa Vietnam ulikuwa takriban dola bilioni 6.5. Uchumi wa Kenya ulikuwa zaidi ya Vietnam, ulikuwa Kenya wana dola bilioni 8.4. Tanzania tulikuwa dola bilioni 4.5. Kwa sasa hivi uchumi wa Vietnam uko dola bilioni 260. Umeiacha mbali sana Kenya. Kenya sasa hivi wana bilioni 93. Lakini walikuwa nyuma ya Kenya. Vietnam walikuwa nyuma ya Kenya. Sisi tulikuwa nyuma ya Vietnam lakini kwa margin ndogo.
Lakini sasa hivi sisi tukiwa na uchumi wa dola bilioni 63, wao wako 260, ile tofauti imekuwa kubwa sana. Lakini kipi ambacho kilifanyika na ambacho sisi tunatakiwa kukifanya au ambacho sasa tunakifanya kuguarantee huku tunakokwenda ni uwekezaji kwenye miundombinu. Moja, uwekezaji kwenye miundombinu, kwa sababu kuna gharama kubwa sana ya kufanya biashara kama miundombinu ni dhaifu, na ndio maana bara Afrika linafanya biashara zaidi na Ulaya kuliko hata ndani ya Afrika yenyewe kwa sababu ya ugumu wa miundombinu. Unakuta kwamba kuagiza sukari kutoka Pakistani ni rahisi kuliko kusafisha sukari kutoka kwenye mkoa mmoja kwenda kwenye mkoa wa tatu. Sasa kwa hiyo uwekezaji mkubwa ambao umefanyika sasa hivi kwenye miundombinu umepunguza sana gharama ya usafiri. Natamani vyuo vikuu vifanye tafiti kuona hii massive investment kwenye miundombinu imepunguza kiasi gani cha gharama za usafiri hapo kabla na baada. Ni kitu ambacho kinaweza ka reveal ukweli mkubwa sana kuhusiana na mambo haya. Kwa miundombinu, sisi ni lango la Afrika kwenye biashara, kwa maana kwamba tunapakana nchi nyingi ambazo hazina bandari. Kwa hiyo tuna nchi ambazo hizo mizigo yake inapita bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye hizo nchi. Kwa hiyo zinafanya biashara na dunia kupitia Tanzania. Hiyo ni geographical advantage kubwa. 90% ya biashara duniani inafanywa kupitia bahari. Sasa kama 90% ya biashara duniani inafanywa kupitia bahari, alafu nyie mna nchi nyingi ambazo hazina access to sea, zinapitia kwenu ili zifanye biashara huko. Tafsiri yake hiyo ni advantage ya kiuchumi. Sasa advantage hiyo hamwezi kuipata kama hamwekezi kwenye bandari. Hamboreshi bandari, hamboreshi reli, hamboreshi barabara, hamboreshi usafiri wa anga. Rais ana zero tolerance kwenye corruption. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu wa kawaida. Mwaka 2000, kutoka 2010 hadi 15 tulikodi ndege kwa dola bilioni 43. Ile ndege ilikodiwa iruke miezi 43, ikaruka miezi 6, ikaenda garage. Miezi iliyosalia yote ilikuwa garage. Sawa. Tukaipa dola milioni 43. Leo awamu ya 5 tunanunua ndege mpya Bombardier dola milioni 32. Sasa hii hawahitaji PhD kujua. Kama tuko kwenye time ambayo tunatumia dola milioni 43 kukodi ndege mbovu inakwenda garage miezi 37, inafanya kazi miezi 6. Leo jasi kidogo tu dola milioni 32 mnapata ndege mpya. Ni mapinduzi makubwa.